Unajua Baba Levo ni mtu wa masiara sana.
Ah, okay.
Yeah, hatuwezi kugombana. Baba Levo ananiheshimu. Ah, sana. Unaweza kugombana Baba Levo pia hatugombani. Tunanuniana kabisa na kublokiana juu.
Kabisa.
Eh, lakini sio hivyo ambavyo kama ugomvi labda uliotokea juzi. Huo sio ugomvi.
Okay.
Yeye tu mwenyewe alikuwa na mipango yake na hapa na pale. Basi, lakini hakukuwa na ugomvi wowote, na nimeona repetition ya watu imekuwa kubwa. Eh, inakuwaje? Kwa nini Baba Levo kakufanyia hivi? Nadhani ndio walichokuwa nakitaka. Lakini hakukuwa na shida yoyote. Mimi sina tatizo na yeye na hawezi kugombana na mimi. Sijui labda baadaye huko. Lakini kwa sasa hatuwezi kugombana na Baba Levo. Anagombana na mimi kwa sababu gani? Mimi ni dada yake, naishi naye na namjua vizuri. Kwa hiyo hawezi kugombana na mimi. Kuna watu wanaweza kugombana na mimi, sio Baba Levo. Tunaheshimiana sana na kuthaminiana.
Wewe unaonaje pale ambapo kitu kama hicho kinatokea, reaction inakuwa kubwa ukilinganisha na kitu ambacho cha maendeleo?
Ah, ndio hivyo, si ndio unaangalia sana, unaona wabongo wanapenda sana vitu vya umbea kuliko maendeleo. Nadhani Baba Levo angepost kwamba "I have new house", sidhani hata kama watu wangeangalia. Uongo kweli?
Mwamko ungekuwa mdogo sana.
Eh, sana, lakini kwa sababu ameenda kugonga pale ambako anajua kabisa hapa nikigonga watu wataamka. Sasa unajua mimi na Baba Levo ambavyo tulivyo. Kwa hiyo watu wanapenda kushangilia au kupublish hapo sasa Kupublish vitu ambavyo havina faida ili tu waone baina yao kwamba wamegombana kweli.
Publish, sawa.
Sasa kwa mfano tulikuwa tumegombana kwa kweli, wao wangepata faida gani? Kwa mfano tunaishi vizuri, tuko safi, mwenyewe anasemaga we are good. Yeah.